Yes, anaitwa Nickson Kibabage, ni beki tatu, beki wa kushoto wa Yanga, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo, ambao leo hii walikuwa wameshuka dimbani kucheza mechi yao ya pili ya kuwania Kombe la Mapinduzi. Walicheza dhidi ya nani? Walicheza dhidi ya Jamus ya kutoka Sudani Kusini, ambao kiutaratibu kwenye mechi hii wao ndio walikuwa wenyeji. Yanga walikumbana na ushindani ambao haukutarajiwa hapo kabla kwenye makaratasi, kwa sababu Jamus chini ya mwalimu wao John Alia waliingia katika mfumo ambao kwenye makaratasi ulionekana ni 4-2-3-1, wakati mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga yeye aliingia kwenye makaratasi mfumo wa 4-4-2 baada ya golikipa Abu Talib Msheri. Lakini kwa Jamus ya Sudani Kusini pro alikuwa ni Michael Marco. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba licha ya kuonekana kwenye makaratasi wakicheza 4-2-3-1, lakini kwenye uhalisia wa kucheza Jamus waliingia na mipango madhubuti sana ya kuweza kukabiliana na Yanga. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu muda mwingi walikuwa wakikabia nyuma, wanafanya ile low block. Yanga wakajikuta na wakati mgumu sana, licha ya kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa, kulifikia lango la Jamus haikuwa kazi nyepesi, na kumfikia golikipa Michael Marco na kupiga mashuti ilikuwa si kazi ndogo. Mpaka mapumziko Yanga wamemiliki mpira kwa asilimia 64 dhidi ya 36 tu za Jamus. Lakini kwenye mashuti Yanga walikuwa wamepiga mashuti 6, mawili yamelenga lango kufikia mapumziko. Jamus walikuwa wamepiga mashuti 4, mawili yamelenga lango. Kwa hiyo unaona kama wamefanana hivi kwenye kupiga mashuti. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mpango kazi wao ambao ulihusisha kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini wanapopata mpira hawakurupuki, wanapasiana pasi mbili tatu, alafu ndio anatafutwa mtu wa mbele kumpigia, ambao walikuwa ni pamoja na kina Yusuf Mursal pamoja na Vincent. Wote kwa pamoja walikuwa wanafanya mashambulizi ya namna hiyo. Mpaka hiyo mapumziko bao ni 1-1. Yanga walipata bao kwa mpira wa kutenga uliopigwa na Farid Mussa katika dakika 16. Shuti zuri sana lililoinuka kwa juu na kuingia wavuni. Lakini hawa Jamus katika namna ambayo wengine hawakutarajia hapo kabla, wakicheza soka lao zuri tu, walikuja kusawazisha bao katika dakika 42. Na cha kushangaza haikuwa mpira wa kushtukiza, tunasema counter attack. Waligongeana vyema kuanzia kwa golikipa wao Michael Marco, akapasiana na mabeki wake kina Emmanuel Maku, na kisha mpira ukapita kati ukafika kwa mfungaji ambaye alikuwa ni nani? Alifunga ni Vincent, ndiye aliyefunga bao lao la kusawazisha katika dakika 42, akipokea pasi kutoka kwa Yusuf Mursal mwenye jezi nambari 10. Lakini baada ya kumalizika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Yanga wakaupiga mwingi zaidi, na hususan baada ya kufanya mabadiliko kadhaa ikiwamo ya kumuingiza Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Skudu Makudubela. Mwisho wa siku mambo yaliendelea kuwa magumu mpaka dakika 90 za kwenye ubao zinamalizika, bado matokeo yalikuwa ni 1-1. Lakini zikaongezwa dakika 7 kwa mujibu wa mwamuzi Mfaume Nasoro. Ni kutokana na zile ambazo tunafahamu kikanuni ni lazima zichezwe kutokana na kusimama wakati wa kuchezwa kwa mechi yenyewe mara kadhaa. Katika kufidia muda huo dakika 7 ndizo zilizoongezwa katika mechi hiyo. Ya kwanza iliisha, ya pili iliisha, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita iliisha. Kufika dakika ya 7 ndipo mwamba huyu Nickson Kibabage akafanya yake. Akafunga bao zuri, bao la ushindi kwa Yanga, bao tamu kwa mashabiki wa Yanga, wakajikuta wakishangilia sana, yeye akiwa kinara katika kushangilia. Na halikuwa bao la mchezo mchezo, lilipikwa likapikika, lilianzia nyuma, mpira ambao baadaye ulimkuta nahodha Zawadi Mauya, akampasia Clement Mzize, Mzize akapiga penetration pass, pasi mpenyezo iliyoacha walinzi kadhaa wa Jamus na kumkuta Nickson Kibabage ambaye kumbuka yeye ni beki tatu, lakini muda huo alikuwa ameshavuka katikati ya mstari wa uwanja. Muda huo akakimbia nyuma ya mabeki kwa sifa zile zile walizonazo washambuliaji, kisha akaupokea mpira vizuri sana. Chagua golikipa, ndio alichagua mpira ukaenda vizuri wavuni, alipiga kana kwamba yeye sio beki, na nonchalantly tunasema kwa utulivu kabisa akafunga hilo bao. Composure ilikuwa ya kiwango cha juu, kiutulivu, kana kwamba yeye si beki. Sasa baada ya bao hilo, pongezi zikawa nyingi kwake, lakini katika mahojiano mojawapo akaulizwa yeye Nickson Kibabage azungumzie bao hilo. Yeye kwa majivuno ambayo ni sahihi alisema, ndio zangu, kufunga ndio kawaida yangu.
Ukifuatilia vizuri ni kweli Nickson Kibabage anapofikia karibu na lango la wapinzani, yeye huwa ni kama kiungo mshambuliaji pase. Na Nickson Kibabage huyu huyu, kwa wasiomfahamu, licha ya kwamba ana umri wa miaka 23 tu hivi sasa, akiwa amezaliwa mwaka 2000, lakini ameshakuwa na uzoefu wa kutosha. Kwa sababu gani? Yeye katika makuzi yake ya soka alianzia kwenye zile ranks za chini kabisa. Ndiyo, alifuata makuzi kwa hatua kuanzia zile under 15, under 20 mpaka kufikia timu ya wakubwa. Kwa hiyo unakuta umri wake miaka 23, lakini ana uzoefu mkubwa mpaka sasa, si haba. Ameshachezea Mtibwa mara kadhaa, ashachezea Singida Big Stars kama nilivyotoka kuelezea, lakini ashacheza soka la kulipwa nchini Morocco katika klabu ya Difaa El Jadida, na leo hii yungali katika klabu ya wananchi Yanga. Kwa hiyo yeye ni mzoefu na kote huko alikopita, kila akipata nafasi ya namna ile kama aliyoipata leo dhidi ya Jamus, huwa hafanyi makosa. Guu lake la kushoto lina miguso sumu, akilifesi lango la wapinzani, akiwa karibu na lango la wapinzani hufunga mabao mazuri sana kama alivyofunga Jamus leo hii. Wala haikuwa kana kwamba ni fluke, ni bahati mbaya kwake. Amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, na ndicho kilichotokea leo hii katika muda huo ambao mashabiki wengi walishachukulia kana kwamba Yanga imeshikwa, mechi imeisha kwa sare ya 1-1. Ni kwa nini? Ni kutokana na kiwango bora walichokionyesha Jamus leo hii katika kucheza dhidi ya Yanga. Walikuwa na utulivu, walikuwa wakipasiana na kushambulia kwa kushtukiza, waliwaheshimu zaidi Yanga, wakafanya ukuta wao uwe imara sana kiasi kwamba umiliki wa mpira wa Yanga ulikuwa mgumu kuubadilisha kuwa mabao, kwa sababu pale nyuma wakiwa na kipa wao Michael Marco, lakini baadhi ya walinzi sorry, ni pamoja na Emmanuel Amos beki wa kulia, lakini kushoto kulikuwepo na Emmanuel Maku, katikati walikuwepo kina Benjamin, walikuwepo pia akina Carbino. Wote walikuwa kwenye kiwango bora sana wakiungana na viungo wao kina David Mangar na wengineo. Sasa Yanga walikuwa na kazi ya ziada, kombozi na kujihakikishia pointi 3 katika kundi lao la C, ambao mwisho wa siku iliwafanya wafuzu kwa hatua robo finali. Ni huyu Nickson Kibabage. Alifunga bao zuri sana. Lakini narudia tena, hii ni kawaida yake Kibabage. Msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Nickson Kibabage alizitumikia timu mbili tofauti. Mzunguko wa kwanza alichezea Mtibwa Sugar, mzunguko wa pili akaichezea Singida Big Stars by then, ambayo hivi sasa inaitwa Singida Fountain Gate. Akiwa Mtibwa alicheza dakika 976. Akiwa Singida Big Stars, hivi sasa Singida Fountain Gate, alicheza dakika 920. Kwa ujumla akacheza dakika 1896 katika ligi kuu msimu uliopita. Mechi 13 Mtibwa, mechi 13 Singida Big Stars. Jumla mechi 26 kwa dakika hizo 1896 ambazo tunasema uvujaji jasho kwa kulinganisha mechi zote 30 kwa dakika 2700, yeye kucheza dakika 1896, maana uvujaji jasho wake ulikuwa asilimia 70.222. Hiyo yote 9. 10 ni ukweli kwamba katika mechi hizo, ingawa mara nyingi yeye hucheza kama beki tatu kwa sababu akijivunia zaidi guu lake la kushoto na kasi yake na uwezo mkubwa wa kudhibiti wapinzani, lakini alifunga mabao 4, alitoa pasi saidizi ya bao 1. Alifunga mabao 4 na pasi saidizi 1, kufanya mchango wake wa mabao ni mabao 5 kwa timu zote mbili. Hapa nimezitaja kwa pamoja, alipokuwa Mtibwa, alipokuwa Singida Big Stars. Kwa hiyo yeye kufunga ni kawaida yake, kama nilivyosisitiza, akishavuka katikati ya mstari wa uwanja, Nickson Kibabage ni aina ya wachezaji ambao hubadilika kabisa na kuwa kama kiungo mshambuliaji, kama mfungaji mzuri anapopata nafasi. Na hii ndo staili ya Mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga. Mwargentina huyu, mabeki wake wa pembeni wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja hubadilika na kuwa viungo kabisa. Ndio maana unakuta Kouassi Attohoula Yao kwa mfano, beki mbili wa Yanga, beki wa upande wa kulia, yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa katika yale mabao 31 aliyofunga Yanga, amefunga moja, ametoa pasi saidizi za mabao 5. Ni ushahidi ni kwamba mabeki wa Yanga majukumu yapo mbali na majukumu mama ya kuzuia ni kupanda na kutengeneza mashambulizi, creation, create chances kwa ajili ya wenzao kufunga ama wenyewe kufunga. Nickson Kibabage leo hii alifunga mwenyewe, lakini alifungaje?
Namna alivyofunga ndio gumzo. Pasi nzuri sana ya Clement Mzize, kisha yeye namna alivyokimbia nyuma ya mabeki wa upinzani, maana mabeki wa Jamus wakiwemo kina Emmanuel Makolo natoka kuelezea, na kufunga. Lilikuwa bao zuri sana kufungwa na beki, lakini umuhimu zaidi ni kwamba lilikuwa ndio bao la kuihakikishia Yanga ushindi wa mabao 2-1 katika mechi ambayo ilionekana ni ngumu ngumu ngumu. Nikuchekesha wakati ninakwambia Nickson Kibabage urefu wake haufiki futi 5 na inchi 6, wapinzani wao kwa maana ya Wajamus, timu nzima almost wote wachezaji walikuwa kuanzia futi 6 kwenda juu, wamepanda haswa haswa, beki beki. Kuna wakati katika baadhi ya matukio inaonekana kuna beki mojawapo alirusha mguu kwa juu, halafu mchezaji mojawapo wakiwa kana kwamba wako nusu ya goli ilivyorushwa. Fuatilia mwenyewe utaona baadhi ya hizo picha. Kana kwamba wao ni warefu zaidi kwa lugha nyingine kulinganisha na wachezaji wengi wa Yanga akiwamo Nickson Kibabage. Lakini mwisho wa siku huyu Nickson Kibabage ndiye aliyeipa ushindi matokeo yake klabu yake ya Yanga 2-1 safi katika mechi ambayo ilikuwa ngumu kusema kweli, kwa sababu ya namna ambavyo Jamus walijipanga chini ya mwalimu wao John Alia. Lakini kwa kitendo alichokifanya Nickson Kibabage kuwafunga bao safi katika dakika ya mwisho ya dakika za nyongeza, hicho ndicho kilichowapotezea walau pointi moja ambayo kwa namna walivyocheza mimi naona kana kwamba walistahili. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike.